Ndio.
Enyi makundi ya majini
Na yeye anasema kuna makundi mangapi?
mawili
Lakini hapo anaitwa makundi yo.
yote, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu
Ehe. Ndio. Hey. Maliza. Ehe. Hey.
watawagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Hey. Wasemeje? Ndio. Hey. Maliza. Hey. Maliza.
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Mungu atasema moto ndio makazi yenu. Na walikuwa makundi ya makundi.
Makundi mawili,
Yote ni wapi?
wote ni Waislamu, motoni.
Wote ni motoni. Wote ni motoni. Hakuna kundi nzuri. Majini ni mashetani, wachaneni na mashetani. Msomaji, Wakristo wanaruhusiwa kushirikiana na majini. Wakorintho wa kwanza 10:20. Hiyo ni andiko limekauka. Zile alisema mwana wa Mungu, oh, unapiga unaweka kiraka kwa nguo mpya. Si utoe andiko moja tu, majini walibatizwa ikuwa Muislamu. Mimi nimetoa andiko majini walisilimu. Sasa unataka kusema walikuwa wamesilimu halafu wakakuwa Wakorintho? Soma hiyo.
Inasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Inasemaje? Sivyo. Hey. Ndio. Maliza. Twende.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani, na mashetani,
Nami sipendi nyinyi mshirikiane na nani? Kwa hivyo Wakristo hawashirikiani na nani?
na mashetani.
Hebu nichukulie kitabu kiko hapo kinaitwa Majini wa Manyumbani, ukurasa wa 8. Hata Waislamu wanaambiwa wakiona nyoka kwa nyumba yao wasiue, waongee na hiyo nyoka siku hizi. Hamjui hiyo? Niwafundishe. Nisome mstari wa 8.
Inasema hakika baadhi ya majini huishi ndani ya nyumba na hupelekea kuwaudhi watu wanaoishi ndani ya nyumba hizo.
Inasemaje? Hey. Hey. Ndio. Hey. Hebu soma mstari wa 10. Usiue nyoka ndio point nataka. Dakika zinaisha.
Mstari wa 10.
Hey.
Na pale shetani alipoambia vitendo vyao,
Hey. Ukurasa wa 10 si mstari wa 10, ukurasa wa 10.
niko pale mwalimu, amesema Sheikh Muhammad Ibn Abdallah.
Ehe. Hey. Mtu asiue nyoka. Nitaisoma kwa dakika hata nitakuonyesha mahali utasoma. Iko tu hapo tu. Niliojaona haraka. Usiue nyoka ndani ya nyumba. Unaweza kuwa Muislamu mwenzako.
Haya, asante. Nimetumia dakika 11 na sekunde 33. Kwa hivyo hajafika 44 ile alifika. Kwa hivyo siwezi kuongeza mimi. Haya, karibu mwalimu wa Kiislamu ili usawasishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri Ndacha katika somo nzima ndio kitu alikuwa akitafuta. Sasa hautasikia anazungumza mengine because lengo lake ilikuwa ni hizo point amezitoa hapa ya kutukana Wakristo wapige kelele, basi mada imeishia hapo, hana kitu kingine ya kuongeza huyu hapa. Yaani katika mada nzima tu huwa kuna maandiko fulani huwa anaya target kuyaweka, baadaye arushe, kama hii kusema Uislamu anapulizwa inna lillahi inna lillahi, na mwandishi amesema anakutia shetani, anakutia wasiwasi, si kwamba anafanya, anakutia wasiwasi. Kitabu iko wazi, lakini because yeye anataka kuwafurahisha Wakristo ndio namna hiyo. Kitabu nasema anakutia wasiwasi kanas. Wewe namna gani bwana? Ndio ibilisi huyo, ndio kazi yake. Sasa Ukristo umejengwa na ibilisi na mtume wake ni ibilisi, na nimetoa ushahidi ndani ya kanisa kuna kiti cha ibilisi aliyopatia wokovu wa Kristo ibilisi, mtume wao ibilisi, 12:7 wa Korintho wa kwanza. Twende. Nimemwambia namna gani haezi kataa Ellen G. White. Amekiri hapa ni nabii. Ushasikia wapi nabii mzungu kutoka Amerika? Ulisikia wapi? Ellen G. White mwanamke kutoka Amerika mzungu, ulisikia wapi? Mbona hajamtoa katika maandiko? Si angetoa katika Biblia? Tusikie Ellen G. White katika Biblia, umesikia?
12:7 Wakorintho wa kwanza.
Twende wa kwanza inasemaje?
Wakorintho wa kwanza anasema, lakini kila mmoja wa pili.
Naam, lakini wa pili nenda yeye haraka haraka kwa ajili ya muda.
Aya, Wakorintho wa pili 12:7 inasema, Inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya,
Naam, inasemaje? Naam, Na makusudi, huyo ni Paulo. Twende kwa wingi wa mafunuo haya.
na alipewa mwiba
Paulo asema alipatiwa mwiba, na Paulo ni mtume wake, sisi Waislamu hatumkubali. Anasema nilipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe Allah.
katika mwili, mjumbe wa shetani.
Kwa hivyo Paulo alikuwa ni mjumbe wa nani? Maandiko iko wazi hiyo, sio mimi Ndacha. Na huyu bwana mkubwa ambaye ni Dr. Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo, 11:25 Matendo ya Mitume.
Inasema
Yesu hana habari na Ukristo kabisa. Alafu nimemshangaa amesema shetani ako msikitini. Kwa Biblia imeitwa sinagogi. Sinagogi ni msikitini. Sasa nakuonyesha Yesu alikuwa huko. Je, alikuwa anashikilia shetani msikitini? Twende.
11:25 Matendo ya Mitume inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli
Inasemaje? Kisha ndio huyu ni Barnaba ameenda kumtafuta Sauli.
ambaye ndiye Paulo.
Twende.
Inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Asante. Waliitwa Wakristo.
Waliitwa Wakristo
Kwanza, for the first time, kwanza.
kwanza hapo Antiokia.
Wapi? Hapo Antiokia, baada ya kufundishwa na mtume Paulo, ambaye Paulo yeye mwenyewe amekiri ametumwa na shetani. Akasema sinagogi, ukiingia kwenye sinagogi ndio kuna shetani. Sasa msikie Yesu wako. Yesu wako kanisani hakwenda, anajua kuna ibilisi. Na kama ni muongo hakuja hapa aseme Yesu siku moja tu, hata asiingie, apite kwenye dirisha. Wakristo mjambo, alafu apite. Kwa Biblia hakuna. Yesu alikuwa akienda msikitini. Twende wewe 4:16 kitabu cha Luka. Wewe ndio umetoka nje ya mada, mimi natoka.
4:16 kitabu ni cha Luka.
Twende.
Inasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Naam. Kama Ndacha siku ya Sabato anaenda kanisani. Yesu kwa mujibu wa Biblia siku ya ibada anaenda kwenye sinagogi, na Ndacha amesema sinagogi ni nini? Ni msikiti. Kwa hivyo ina maana kama shetani kwa kule, pia Yesu alikuwa anashiriki pamoja shetani. Wewe namna gani bwana? Alafu akasema Mtume Muhammad alimsilimisha jini akawa Muislamu. Ina maana kama kuna yule ambaye hakusilimu anakuwa ni nani?
Si Muislamu.
Anakuwa ni nani? Si Mkristo. Na ndio huyu mwingine hapa nakuongezea 6:70 Yohana.
6:70.
Unaniangalia kwa huzuni, sijakwambia uwe pasta, kufuru hiyo dini, uache ukafiri, uingie katika Uislamu, utapona. La sivyo jikoni. Twende.
Haya. 6:70 kitabu ni cha Yohana.
Yesu anasemaje? Wewe unamwangalia Muhammad tu.
Inasema
Twende.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara
Yesu akasema, je, mimi Yesu sikuwachagua nyinyi 12?
na mmoja wenu ni shetani?
Sasa kwa hivyo katika 12 wa Yesu ndani kuna nani?
Shetani.
Hiyo hujaona. Wewe ni Muhammad. Muhammad alifanya nini? Uko dada. Jamani, unamdai Muhammad tumlipie? Wewe una shida gani na Muhammad wewe? Muhammad unajua ndio mtume wake. Lazima amtaje. Unajua ukimpenda mtu lazima unamtaja kila wakati. Anampenda Muhammad ndio sababu kila wakati lazima amtaje. Nikamsikia, lakini katika mada zake aliyotoa hapa zote sijasikia moja ambayo iko na umuhimu. 51 56 nifundishe umma kuhusu majini kwanza waelewe vizuri kwa mujibu wa Uislamu. Twende.
51 56. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun.
Twende.
51 56 kitabu ni cha Qur'an.
Ndio. Mungu anasema namna gani? Muda wangu huo.
51 56 anasema sikuwaumba majini na watu
Inasema namna gani? Mungu anasema si kuumba watu na majini
ila wapate kuniabudu.
ila wapate kuniabudu. Hiyo ndio lengo Mungu kaumba, na Qur'ani imeweka wazi. 15:27 kitabu cha Qur'ani.
15 27
Alafu akija hapa atuambie majini waliumbwa na nani kwa mujibu wa Biblia. Atoe andiko. Majini nani aliwaumba? Twende. Naam.
inasema na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto.
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa Pepo wenye joto inaitwa smokeless fire.
Kubwa kabisa.
Majini wameumbwa kwa mwali wa moto, ndio Mungu aliwaumba na akaumba na material. Mungu ametuelezea. Pasta kama ni mkweli na akona elimu ya kutosha, akuja hapa tuambie nani kaumba majini kwa mujibu wa Biblia na wameumbwa kwa material gani kwa mujibu wa Biblia, atoe kama kweli ameshiba elimu. Wewe namna gani? 18:50 Qur'ani. Hii ndio elimu ya watu wazima, watu wazima walioshiba. Qur'ani ni chakula cha watu wazima, Biblia ni maziwa. Wale ambaye mjamea meno mnakaa na Biblia. Ukishamea meno mnahamia kwenye chakula cha watu wazima ambaye ni Qur'ani. Twende wewe. 18:50 Qur'ani shatoa aya.
18:50 kitabu ni cha Qur'an.
Twende.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio tofautisha hapo, kuna tofauti ya jini na shetani. Shetani hata binadamu anaweza kuwa ibilisi. Unapofanya matendo mabaya watu wanakuita wewe ni shetani, lakini wewe ni binadamu, yale matendo. Naye jini anafanya kinyume, akaenda kinyume Mwenyezi Mungu, anakuwa ni shetani. Wewe namna gani bwana? Ndio Qur'an inabainisha, lakini kitabu kingine hakuna. Twende.
Alafu inasema nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam,
Naam. Nakumbukeni tulipoambia malaika musujudieni Adam, basi
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
asante. Yeye Ibilisi, he was among the jini, alikuwa miongoni mwa majini. Kwa hivyo imetajwa majini na Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Ndio Qur'an inabainisha, inaweka wazi kila kitu. Wewe namna gani Mr. Ndacha? Hii ni elimu ambayo ni ya watu wazima. Ndacha baada ya kutoka hapo nimpatie elimu kidogo kwa mujibu wa Biblia 32:17 Torati ama kumbukumbu ya Tora.
32 Kumbukumbu la Taurati.
Twende.
Aya inasema
Now
32:17.
Tora. Na ufungue kwa haraka haraka pale.
Tora ndio hiyo. Ndio hiyo 32:17 inasema walitoa sadaka kwa pepo.
Naam. Walitoa sadaka kwa kitabu gani hicho?
Kwa pepo. Hicho ni kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Ngapi ngapi?
32:17 inasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu.
Twende. Ndiyo. Si kwa ajili ya.
Mungu
Kwa hivyo kuna ibada ndani ya Biblia ilikuwa ikifanyika ya kutoa sadaka, lakini si kwa ajili ya Mungu, mbali kwa mapepo.
kwa pepo.
17:7 Walawi. 7 Walawi.
17:7 Walawi. Uhu.
Ibada hiko ndani ya Biblia, watu walikuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya majini. Nao mapasta tunawajua. Kila Jumapili fungulia TV yako uone mapasta wanapotumia mapepo kuangusha watu makanisani, wakidanganya watu ni Roho Mtakatifu. Receive, mtu anaanguka. Mbona Yesu hakuangusha mtu? Twende wewe.
Inasema wala hawatatoa tena
Naam. Wala ndio Mungu akemea, wala hawatatoa tena,
sadaka zao kwa wale majini
hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa hivyo ibada ambao
ambao huwafuata ili
huwafuata ili
wafanye uasherati nao.
na maliza aya ndio
Inaendelea kusema sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao.
Unaona, kwa hivyo kuna ibada ilikuwa ikifanyika zamani ambaye Mungu alikuja akaifutilia mbali, ambaye ni ya mashetani. Na ndani ya Qur'ani Mungu ashasema wale wote ambao tunafurushia majini na binadamu fi nari jahannam. Hakuna uhusiano kati ya Muislamu na majini kufanya biashara pamoja. Hao ni viumbe na sisi ni viumbe kivyetu. Barikiwe.
Sekunde 44 kwa dakika 10. Sasa haya, sawa basi. Namkaribisha mwalimu wa Injili kwa dakika 3 kuuliza swali, atajibiwa kwa dakika 5.
Haya, niko na dakika 3 kujenga swali. Swali langu nitalijenga hapa. Waislamu ndio wanaanza kuuliza swali kweli.
Haya, asante, samahani basi. Karibu Pastor ama Bishop mdogo. Karibu basi. Bishop mdogo si mtoto wa pastor, Bishop mdogo. Ama unataka nikuite Bishop maana umesema wewe ni mtoto wa Bishop.
Bishop ni watu waliolaaniwa, ndio maana nikaacha. Kwa hivyo huko mimi siko, na ukitaka aya nitakupa. Ndacha niangalia. Bishop ni watu waliolaaniwa, mimi sijalaaniwa. Nikasema la ilaha Muhammadi. Wewe nadhani hiyo dini ingekuwa ya Mungu ningewaachia dini ya raha, wanaamka saa 4 wanaoga polepole, masaa mawili kanisani, mambo imeisha mpaka wiki ijayo. Tungewaachia hiyo dini ya raha, dini ya starehe tu, mnalala mnavyotaka, mnaingia peponi kama bibi harusi. Thubutu, pepo ya nani hiyo? Yaani Waislamu tufunge sisi, tutoe sadaka asubuhi kwenye maji sisi au mara tano kwa, alafu mimi nikaingia peponi na Ndacha. How? Inawezekana wapi wewe? Ah, ingi kwa akili Ndacha hiyo nawe. Hakuna. Hakuna. Haiwezekani hiyo bana. Hakuna hiyo. Swali yangu nyepesi sana. Swali yangu nyepesi sana. Nimetoa aya 15:27 ndani ya Qur'ani. Mungu asema na majini tuliwaumba kabla kwa mwali wa moto au smokeless fire. My question is, kwa mujibu wa Biblia, majini wameumbwa na nani? A. B, wameumbwa kwa matirio gani? Kama kweli mko na elimu ya majini. Muda wangu bado uko, usiniangalie kwa roho mbaya. Muda wangu bado uko. Kuna maandiko alikuwa amechafua chafua hapa ambaye nitairudi kuisafisha baadaye, lakini kabla hiyo, hebu nisomee kitabu cha Zaburi 104 kuanzia mstari wa 4. 104 mstari wa 4 Zaburi.
104 mstari wa 4 kabisa mwalimu.
Tenda haraka haraka kwa ajili ya wakati. Swali yangu nishauliza hapa, natembea tu kwa raha zangu pole pole. Naam.
Inasema huwafanya malaika zake kuwa pepo
Ndio. Kwanza wanafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa milele.
na watumishi wake kuwa moto wa milele. Inaendelea kusema
Ndio.
uliiweka chini juu, uliiweka nchi juu ya misingi yake.
Ndio. Asante. Naam. Ndio.
Inaendelea kusema isitikisike milele.
Ndio.
Ulifunika kwa vilindi kama kwa vazi.
Ndio.
Inaendelea kusema maji yalikuwa yakisimama juu ya milima
Ndio. Ndio.
kwa kukemea kwako.
Inasema anafanya malaika zake kuwa kama pepo. Hapo hapo kitabu cha Walawi 6, haraka haraka 26.
Walawi 26.
Walawi
Haya, Walawi 26, kitabu ni cha Walawi.
6. Naam.
26 inasema hivi.
Swali nishauliza ni kujibu na jibu, lakini sasa natembea tu mpaka muda wangu uishe. Naam.
Bismillah. Oh, hata bismillah. Astaghfirullah. Inasema na mtu yule atakayeendea, au sio?
Naam. Biblia itoe bismillah wapi? Tangu lini?
Au sio? Hamna kitu.
Hakuna.
Inasema na mtu yule atakayewaendea wenye pepo
Naam. Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi.
na wachawi ili kuzini nao pamoja, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake.
Ndio. Kwa hivyo ndacha mambo ya kwenda kwa wachawi, kwa waganga, kutafuta mapepo, mwende kuangusha watu makanisani, mchukue pesa zao, muache mapasta. Tabia mbaya.
Asante. Namkaribisha mwalimu wa Injili kujibu kwa dakika 5.
Unajua sasaka yeye anakuja anasema kuna watu walio na mafuta wanaenda wanaagusha watu, na anasahau yeye ana mafuta anaagushaga Waislamu kwa msikiti. Ama nafikiri hatujui? Kumbe hata hawa wachungaji wenyewe wananunua kwenu. Ama nafikiri hatujui? Mnaagusha Waislamu kwa msikiti. Danganyeni mseme hamuangushwi. Sasa ameuliza swali na tena swali lake akawa ameshindwa kuuliza ndani ya mada, kwa sababu mada yetu haikuwa majini wana uboaji. Mada yetu ilikuwa, sikiliza, mada yetu ilikuwa kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani wana uhusiano na majini. Kwa hivyo yeye ameshakubali wana uhusiano na majini, lakini anauliza waliumbwaje? Maana kama angekuwa hajakubali angeuliza kwa nini? Kwa mada. Lakini kwa sababu yeye amekubali wanashirikiana na majini, ndio akauliza majini wameubwaje, hao tunashirikiana na wao. Maana kama angekuwa hajakubali angeuliza hivyo. Msomaji 28:12 Ezekieli kwanza.
Naam.
Anzia 11.
Inasema tena neno la Bwana likanijia kusema.
Inasemaje? Ehe. Ezekieli anzia 13.
Inasema 13, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Twende. Ehe. Ehe. Maliza.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi, na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, na kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako.
Ndio. Safi. Ehe. Safi. Twende. Maliza. Ndio. Maliza. Twende. Ehe. Safi. Ndio. Maliza. Ehe. Kumbe hao huyo anaambiwa hapo aliumbwa ni nani?
Ni shetani
Kwa hivyo shetani ni mkubwa wa majini.
wa majini
Kwa hivyo kama vile shetani alivyoumbwa ndivyo majini walifanyaje?
waliumbwa
Kwa hivyo majini waliumbwa na nani?
na Mwenyezi Mungu
Lakini waliumbwa wakiwa nani?
wakiwa malaika, ndio
Malaika. Sawa eh? Kwa hivyo namna ambayo malaika walivyoumbwa ndivyo walivyoumbwa majini, lakini majini
wakaasi.
wakaasi. Basi sasa amekuja akasema Paulo ni mjumbe wa shetani. Akasoma Wakorintho wa pili 12:7. Soma hiyo.
Inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo,
Inasemaje? Ndio. Ehe. Kwa wingi wa mafunuo hayo,
nalipewa mwiba katika mwili,
Paulo anasema nalipewa mwiba katika mwili
mjumbe wa shetani, ili anipige.
ili. Sasa kati ya Paulo na mwiba aliyopewa katika mwili umpige, nani mjumbe wa shetani?
Aliyempiga
Mwiba ulio ndani ya Paulo ndio mjumbe wa nani?
wa shetani, wa shetani,
Sio Paulo mjumbe wa nani? Lakini anasema nimepewa mwiba katika mwili ili anipige, mjumbe wa nani?
mwili anipige, wa shetani, wa shetani, wa shetani.
Kwa hivyo mwiba ndio mjumbe wa nani? Lakini Paulo si mjumbe wa nani? Anasoma maandiko kama kimsikiti msikiti. Sasa msomaji, ninaomba unichukulie hiyo kitabu cha Majini wa Majumbani ukurasa wa 10 unisomee pale juu.
Naam,
Ehe.
inasema usiue nyoka ndani ya nyumba.
Inasemaje? Usiue nyoka. Kumbe Waislamu wanaambiwa wasiue nini?
Nyoka ndani ya nyumba.
Ndani ya nini? Anipe ukurasa wa 11 pale chini.
Inasema ndiyo maana Mtume amekataza kuua nyoka
Inasemaje? Hey, Mtume Muhammad amekataza Waislamu kuua nyoka ndani ya nyumba, ila
ndani ya nyumba, ila wasemeshwe kwanza, huenda ikawa ni majini ambao wamesilimu.
wasemeshwe. Huenda kumbe kuna nyoka zinakuwa kwa nyumba ya nani?
Ya Waislamu hawaui, wasemeshe
Na Waislamu hawaui mpaka wasemee, maana wanaweza kuwa ni majini waliofanyaje.
waliosilimu.
Anipe ukurasa wa 8. Inasemaje?
Inasema kuna athari nyingi, hakika baadhi ya majini.
Ehe. Ehe. Kuna majini wanakaa katika badari za nyumba.
Inasema kuna athari nyingi zinazothibitisha kuwepo majini ndani ya nyumba, iwe ni majini hao ni wema ambao hawatowaudhi wenye nyumba, na au majini hao ni wabaya wanaowaudhi wakazi wa nyumba hiyo.
Inasemaje? Ehe. Safi. Hey. Changamuka. Hey. Kuna point nataka hapo hapo ukurasa wa 8. Yaani majini wanakaa katika dari, wakiweka chakula majini wanakuja kula nao.
Inasema amesilimu Yazidi ibn Jabir amesema haiwi katika nyumba watu wake ni Waislamu, ila katika dari ya nyumba hiyo kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu wakiweka chakula cha asubuhi huteremka wanakula nao
Ehe. Hey. Maliza. Dari ya nyumba hiyo. Maliza. Hey. Kumbe Waislamu wanakula na majini wa Kiislamu.
wa Kiislamu
Kwa hivyo Waislamu huwa wanashirikiana na nini?
na majini waliosilimu.
Majini waliofanyaje? Basi.
Haya, asante. Amesawasisha kwa dakika 5. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa Kiislamu pia naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba hapa tutulie, Wakristo na Waislamu ambao tuko hapa tulie. Jambo la kwanza, Waislamu, kitu ambaye Ndacha nakifanya kama hamjaelewa, nawapatie siri.
Hicho kitabu kimeandikwa na Muislamu na mlango mkubwa amezungumzia mambo mengi. Ndacha anafungua kile kitabu, anachukua kipengele, anakisoma, anakikata, alafu anakiacha, kisha anasema unaona ni Waislamu. Hakuna Muislamu ataandika kitabu cha Kiislamu alafu autukane Uislamu wa kitabu chake na Waislamu wakisome, hatapatikana. Kwa hivyo shekhe, kuna maandiko ambaye ameielezea pale na iko na maana yake, lakini huyu kwa kuwa ni ukafiri na anafanya ukafiri, anachukua kipande anakata, kisha anarusha, alafu Wakristo, hey, unaona hili kitabu cha Kiislamu kimeandikwa na shekhe na iko na maana yake. Sasa wewe unachukua kipande unakata. Alafu anamtetea Paulo. Anamtetea Paulo, asema Paulo alikuwa na shetani, lakini yeye mwenyewe si shetani. Sasa unamuelewa namna gani? Yaani Paulo alikuwa shetani, ule mwiba ndio alikuwa shetani na ulikuwa ndani ya Paulo. Sasa msikie Paulo, uniambie ni nani anasema namna gani? 1:20 Timotheo wa kwanza. Sikia mafundisho yake. Twende.
Nililingoja sana ile andiko.
Alafu Waislamu nimeuliza swali kidogo. Nani kaumba majini? Na wameumbwa kwa material gani? Amejibu. Amejibu.
Hakujibu,
Ametoa andiko moja, ametoa andiko katika Biblia atuonyesha vipi shetani kaumbwa. Na tushakubaliana binadamu anaweza kuwa shetani au anaweza kuwa jini. Binadamu ukikosea, ukienda kinyume na Mungu, unaitwa wewe ni shetani, lakini asili yako si nani? Si shetani, wewe ni binadamu. Kwa hivyo kuna ibilisi na kuna majini. Jini akikufuru anaitwa shetani, binadamu akikufuru anaitwa shetani. Swali, hawa majini wameumbwa kwa material gani kwa mujibu wa Biblia? Si mko na elimu? Ametoa. Yaani mimi nikiuliza swali najua haina majibu, si kwamba hawezi kujibu, hakuna majibu. Mimi nilikuwa Mkristo najua hii swali nauliza haina majibu, wacha yeye, hata pasta wake na mwalimu wake kanisa yote hawezi kujibu, na kama yuko atoe. Twende wewe mwalimu wangu.
18 ama tuanze 18 ama 20?
Hey, nimesema 1:20 Timotheo wa kwanza.
1:20 inasema katika hao
Naam. Sikia Paulo anasema katika hao
wamo Himenayo
wamo Himenayo na Iskanda, ambao hao wanafunzi wangu wawili ambao nimempa shetani, nimempa watu hao wamepatiwa shetani na Paulo ili afanye nini?
na Iskanda ambao nimempa shetani, nimempa shetani watu hao ili wafundishwe
Kwa hivyo wanafunzi wa Paulo wanafundishwa na nani?
na shetani wasimtukane Mungu.
Mungu. Hiyo Biblia. Sasa Paulo mwenyewe anasema niko na shetani, alafu anatoa wanafunzi wake wafundishwe na shetani. Tuelewe namna gani? Ama mfute hiyo, futeni hiyo Biblia, haifai.
Hapo vipi?
Unaambiwa ukimaliza kusoma keep it away from rich children, weka mbali na watoto, ni kama dawa. Hatari kubwa, hatari kubwa, weka mbali na watoto. Biblia haifai kabisa. Wewe namna gani bwana? Kwa hivyo swali yangu imesimama pale pale, hajajibu swali. Na hapa mimi sibanduki mpaka ajibu swali. Ama Waislamu wasemaje? Unajua bwana ni mjanja, akija hapa anabambanya bambanya, muda unaenda anakaa chini, swali haijibu. Mimi niko pale pale. My question is, majini wameumbwa na nani? Kwa ushahidi wa andiko. Secondly, wameumbwa kwa material gani? Anasema ati mada si kuumbwa au kama zungumzie kitu ambao juu ya asili yake. Hawezi kuzungumzia wewe ni fundi wa gari wakati gari hauijui. Lazima ujue gari ndio uwe fundi wa gari. Kwa hivyo kama zungumzia majini, lazima uelewe majini wameumbwa namna gani. Wewe namna gani? Hatimada si majini wameumbwa namna gani? Wewe lazima uelewe majini wameumbwa vipi ili uwaelezee, kwa maana uko na ujuzi na wao.
Takbir!
Elimu imejaa kwetu, kujeni tuwafundishe. Kujeni tuwafundishe. Akasema hivi, wale mapasta huwa wanaangusha wanawake makanisani, ununua mafuta kwetu. Waislamu takbir. Yaani Waislamu tunatengeneza mafuta ya kutibu Waislamu wakiwa na shida, mapasta wanachukua wanaenda kuwaibia Wakristo kanisani na hayo mafuta yetu. Mshindwe, mwachie tabia.
Haya, asante. Haya, tusikize basi, kwa sababu hajajibiwa swali lake na amechukua dakika moja hapo, alafu nitaongeza mwalimu wa Kiinjili akikuja kujibu ama akikuja kuuliza swali.
Nyinyi mmeleta nani? Si mmeleta Ndacha kutoka huko Nairobi.
Kwa hivyo mwalimu anakuja na dakika 4.
Kwanza sasa usiongelee mafuta, maana hiyo mafuta bado ndio naibia nayo Waislamu kwa msikiti.
Ndacha ametoka huko Nairobi. Ndacha ametoka huko, Sasaka ametoka huko.
Ona fikiri sijui.
Mumewapora Waislamu kwa hiyo mafuta, mnawaangusha kwa misikiti na mnawapora. Alafu wale wachungaji mnakuwa nao mnawauzia, na wao waende wakapore Wakristo. Unafikiri hatujui? Ama maana mnafanyia kwa msikiti mnafikiri hatujui? Tunajua. Alafu mada ya leo Sasaka ashamaliza, ashakubali kuna majini Waislamu, hiyo akatai. Sasa ile kitu ambaye anafanya, nimesoma kitabu, amekubali kitabu kimeandikwa na mashehe wa Kiislamu, na kitabu kinasema majini wa Kiislamu huwa wanakaa kwa nyumba za Waislamu wakiwa wanafanana nyoka, na Muislamu akiona nyoka asiue ndani ya nyumba, aogee nayo, maana akiua atakuwa ameua Muislamu mwenzake. Sasa mimi hapo nimeongeza nini?
Hakuna.
Kuna kitu nimeongeza?
Hakuna.
Sasa unasema ati nimeongeza, nimeongeza nini? Wewe kama ungekuwa mkweli, ungejua hiyo, ungechukua hiyo kitabu alafu usome, useme ameongeza hapa, amekosa hapa, lakini unaongea tu na mdomo wako. Wewe ndiye huyo shehe. Wewe. Sasa mimi nimekwambia hivi, majini ni malaika walioasi. Unajua nyinyi mnaamini majini ni kiumbe kingine. Sisi tunaamini majini ni malaika walioasi. Sisi kama nyinyi. Sasa unakuja ati nikusomea kama Qur'ani ati majini wameumbwa kwa moto. Hiyo ni elimu ya msikitini na si ya kweli. Unaona eh? Hiyo ni imani ya msikitini. Sasa mimi nauliza swali. Nauliza swali msomaji, si niko dakika tatu?
Ndio.
Niko dakika ngapi sasa hii? Niko dakika tatu nauliza swali. Kwanza nipe Bulughul Marami ukurasa wa 43. Muislamu yoyote akiamka asubuhi mpaka atawadhe mapua. Mapua aweke maji. Semeni ni uongo. Hamwekagi mapua maji asubuhi. Mama. Hebu nipe ukurasa wa 43. Ukurasa wa 43 hadithi ya 34. Ukurasa inasemaje?
Inasema Abu Huraira
Abu Huraira amesimulia Muhammadi amesema Muislamu
amesimulia na Mtume amesema, mmoja wenu anapo